Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ayuha almushahid, mtazamaji wa Al Mubajjal TV, karibu. Bila shaka uko vyema na mambo yanakwenda sawa, na ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akulinde na kila shari. Karibu katika kipindi chetu cha leo. Tuko maeneo ya Kwanjeka, karibu na shule ya msingi ya Kwanjeka ndani ya jiji la Tanga, Tanzania. Mimi naitwa Al Mubajjal Ilyas ibn Shaban. Tuko na binti Salama binti Abubakar, yeye tutaweza kupata mengi yanayotokana na yeye katika mazingira yake ya maisha, lakini pia na ya kiafya vile vile. Salama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Hujambo, vipi hali?
Sijambo. Salama.
Hebu nyanyua uso kidogo. Salama, unaitwa nani?
Naitwa Salama Abubakar Hussein.
Na ni mkazi wa hapa Kwanjeka, si ndio?
Ndiyo.
Salama, hebu mwambie mtazamaji wa Al Mubajjal TV, wewe una miaka mingapi kwa sasa?
Mimi nina miaka 16 na miezi 8.
Miaka 16 na miezi 8.
Eh,
Mashallah, umehifadhi vizuri miaka yako, maana mwingine anataja miaka tu akutajii na miezi, lakini unataja mpaka miezi. Salama, tunaambiwa kwamba wewe una matatizo ya macho, si ndio?
ndiyo.
Matatizo ya macho kwa maana huoni kabisa au unaona kidogodogo ama vipi?
Sioni kabisa.
Huoni kabisa. Wewe ulijijuaje kwamba una matatizo ya, yani ni kipindi gani wewe unakuja kujikuta una hili tatizo?
Pindi na miaka 7. Alikuwa sioni jicho moja, nikapelekwa hospitali ya Bombo, nikawa naenda kufanya kliniki kila siku, wakanipa transfer niende CCRBT. Kafika kule wakasema hivi macho yangu hayawezi kuona, kwa hiyo niende nikapelekwa shule.
Shule ya watu wasioona.
Nikafika nyumbani babangu na mamangu wakaona shule ni mbali.
Na ukapelekwa shule? Shule gani?
Shule ya Pongwe. Nikakaa nikashindwa na mazingira ya shule, nikarudi nyumbani.
Mazingira yalikushinda yalikuwaje?
Alikuwa shule wengine waona, wengine hawaoni, wengine hawana akili, wachanganywa. Sasa mimi nikashindwa na mazingira
Kwani kulikuwa na changamoto kama zipi? Si mmechanganywa tu, wengine wanaona, wengine hawaoni.
Alikuwa
Sasa changamoto zinakujaje?
wengine waingia wengine wanaume wakubwa waingia kwa wasichana, vitu vyapotea kila siku.
Ikawa ni changamoto kwako, ukaamua kurudi. Wazazi wakaja wakakuchukua wakakuleta nyumbani. Na mara baada ya hapo,
Wakanifuatilia sana, lakini mimi sikutaka kuenda.
kwa nini?
Sikutaka tu kwa mazingira yao na masomo yao wanavyofundisha.
Ulikuwa huelewi?
Mimi alikuwa naelewa, lakini madarasa darasa ile ile moja wasoma mpaka sijui miaka mingapi afu waondoka. Mimi nikashindwa.
Ulisoma miaka mingapi hapo?
Miaka 4.
Miaka 4. Ulijua kusoma? Na kingine ulichojua hesabu nini?
Mimi nilipopelekwa shule alikuwa nina akili zangu kwa sababu nilianza kusoma.
Ulisoma wapi?
Nilisoma shule, nilianza kusoma nasari na la kwanza ndio ikatokea janga la maji.
Kwa hiyo kwanza ulianza kuona na unafahamu kwamba kwanza ulikuwa unaona.
Ndio.
Aha. Ikawaje? Hebu tuelezee ile siku yani unaanza kupata lile tatizo. Ilikuwaje?
Nilikuwa nawashwa macho. Sasa kwa nawashwa macho, mimi ikawa najificha, mimi sijui. Nikapelekwa hospitali, macho yakaanza kuvimba, nikapelekwa hospitali, nikaambiwa hivi hili tatizo nilikuwa nalo tangu mdogo, kwa sababu tangu nilivyozaliwa nilikuwa naumwa umwa.
Na mara baada ya hapo ndio yakaenda yakaanza kuharibika.
Ilianza kuharibika moja
La mkono gani?
Na mkono wa kushoto. Alafu likabakia moja na mkono wa kulia nalo likaanza kuharibika, na sasa hivi nayo halioni, yote hayaoni.
Kwa hiyo ikaenda mpaka ukawa huoni kabisa. Ulijisikiaje mara baada ya kuacha kuona, yani kukosa kuona wakati ulikuwa unaona?
Mimi nilijisikia vibaya, lakini nikasema kazi ya Mungu.
Na tokea kipindi hicho hujawahi kuona tena,
Sijawahi.
unaishije?
Naishi kwa mazingira nilivyoyazoea.
Kwani ulizaliwa mazingira haya?
Ndiyo.
Unaishi na nani hapa?
Mimi alikuwa naishi na mama yangu na bibi yangu, lakini mama yangu siku hizi ameolewa, aishi kwake, naishi na bibi yangu mzaa mama.
Yeye anakaa wapi sasa hivi?
Bibi yangu akamsaka ngoto.
Ah, mama. Kwa hiyo hapa unakaa na bibi yako. Lakini mamako bado anakuja na kuangalia.
Ndiyo.
Hebu tuambie Salama, maisha haya ambayo mnaishi unapitia changamoto gani? Hebu jielezee changamoto zipi zinakukumba katika haya maisha, ukizingatia mazingira ambayo tumeweza kuyaona, lakini na hali ya wewe ya kutokuona vile vile.
Mimi nimepitia changamoto lakini nyingi tu,
Kama zipi?
kama saa nyingine wajengwa hapo nyumba zetu za makuti, saa nyingine mimi naja tu jiumiza na malingoti naumia.
Subhanallah. Na wakati mwingine sehemu ya makazi kama hivi naona hata juu hakujaezekwa vizuri, kuna sehemu ziko wazi. Mvua ikinyesha mnafanyaje?
Mvua ikinyesha tuamka.
Mwamka. Kama ni usiku mmelala mwamka, alafu mwafanyaje?
Alafu tuweka vitu sehemu maji yanapotoka, maliza ukiacha talala, isipoacha
Mwakaa mpaka asubuhi. Subhanallah. Na kuhusiana na masuala ya vyakula, chakula
Chakula tunakula
mnakula mara ngapi kwa siku?
Mara mbili
Asubuhi na
na mchana.
usiku amle. Bibi yako ana mume,
Hana.
kwa hiyo yeye ndo anatafuta, anatumia njia gani
Auza biashara ndogo ndogo,
kupata riziki? Biashara gani?
anauza sambusa, bajia, kaimati.
Anauza wapi?
Kaimati aweka dukani, sambusa aenda kuuza shule, bajia pia aweka dukani.
Salama, unapitia changamoto nyingi, ni kitu gani pengine unakitamani mtazamaji wa Al Mubajjal TV aweze kukufanyia kama atawezeshwa na Allah, aweze kukufanyia kipi ambacho unakitamani katika maisha yako kwa sasa?
Mimi natamani nisome.
Usome. Usome nini?
Nisome Qur'ani.
Usome Qur'ani. Kwani ulishawahi kwenda chuoni?
Ndiyo.
Wapi?
Nimeenda tu vyuo vya mitaani basi.
Na ukajaliwa kujua kusoma?
Ndiyo.
Sasa hivi unajua kusoma Qur'an?
Ndiyo.
Hebu tusomee sura yote ambayo unaijua.
Sura gani?
Yoyote tu unaijua.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. La uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawwama. Ayahsabu al-insanu an lan najma'a 'idhama. Bala qadirina ala an nusawwiya banana. Bal yuridu al-insanu liyafjura amama. Yasalu ayyana yawmul qiyama.
Wa idha barqa albasar wa khasafa alqamar wa jumi'a ash-shamsu wal qamar yaqulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar kalla la wazar ila rabbika yawma idhin al-mustaqar yunabba'u al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana.
Tosha, hasbuk. Mtazamaji wa Al Mubajjal TV, kama ambavyo umemsikia mtoto Salama binti Abubakar ni jinsi gani anasoma Qur'ani, Suratu Al-Qiyama, la uqsimu biyaumi al-qiyama. Ameweza kuisoma vizuri kabisa, na hii iko katika juzuu ya 29. Kwa maana umehifadhi juzuu ngapi sasa?
Juzuu mbili.
Juzuu mbili. Kwa hiyo ni juzuu ya kwanza na juzuu ya pili, ukianzia kwenye juzuu ya 30. Kwa hiyo kahifadhi juzuu ya Amma na juzuu ya Tabaraka, juzuu ya pili, ambayo kwa ukianza kwenye juzuu ya kwanza inakuwa na 29 na ya 30. Ni mtoto aliyejaliwa ufahamu mkubwa sana, licha ya kwamba haoni, anahifadhi maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siwezi kujua ni kwa nini amechagua la uqsim bi yaumil qiyama kutusomea, lakini ujumbe ambao unapatikana katika hii sura ni ujumbe mkubwa kweli kweli. Allah Subhanahu wa Ta'ala akionyesha ukubwa wake wa jinsi ambavyo anamuumba mwanadamu. Allah anasema ayahsabu al-insanu allan najma'a idhama, hivi anadhani mwanadamu kisa tumemuumba hatuwezi kumpa umri wa kuishi akafa baadaye, alafu tukaweza kumfufua na kukusanya mifupa yake na kuweza kumhuisha tena na tukamuumba tena kwa mara nyingine. Anadhani mwanadamu hatutamfufua. Bala qadirina ala an nusawiya banana, achilia mbali kuweza kumkusanya mifupa yake, sisi tuna uwezo wa kuweza bala qadirina ala an nusawiya banana, tuna uwezo wa kuzirudisha mpaka zile alama zake za vidole, hizi alama ambazo sisi tunatumia katika kuwekea saini mbalimbali ambazo watu wote duniani wanakubaliana kwamba kila mtu ana za kwake. Allah anasema sisi tuna uwezo wa kila mwanadamu kumrudishia za kwake zile zile alizokuwa nazo baada ya kufa akatawanyika akasambaratika, tunaweza tena kumrudisha katika hali akawa na zile zile alama zake alizokuwa nazo awali. Yalaiti aliweza kupiga saini sehemu fulani, aliweza kuweka kidole chake katika eneo fulani, akifufuliwa akarudishwa tena, akiweka sehemu ile, bado itaonyesha kwamba huyu ni yule yule ambaye aliweza kufa. Haya ni miujiza mikubwa kabisa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaonyesha ukubwa wake wa kuweza kuumba, na hii inadhihiri na Allah anatuonyesha kwamba kumkosesha kiumbe chake macho haimaanishi ya kwamba ameshindwa. Hapana, kumkosesha kiumbe chake kusikia ama kumkosesha riziki ama kumpa riziki finyu, kumpa riziki ndogo, haimaanishi ya kwamba yeye Allah ameshindwa kumpa. Hapana, Allah ana uwezo mkubwa kabisa, isipokuwa anatujaribu sisi waja wake. Anamjaribu binti Salama kwa ule mtihani aliyompa wa kutokuona, na anatujaribu mimi na wewe ambao tunaona kwa kuona kwetu, vipi tutawajali watu kama Salama ambao wao hawaoni, wanapitia mazingira magumu, wana shida mbalimbali ambazo zinawakabili. Angalia mazingira ambayo wanaishi Salama, si mazingira mazuri. Nyumba ni ya udongo, imeezekwa makuti, tena pia mapaa yanaonekana yako wazi kama ambavyo unashuhudia, mapaa yako wazi. Umemsikia mwenyewe anasema inaponyesha mvua kama ni usiku, wanaamka wanakaa mpaka wanaisubiria mvua inapita, hawapati usingizi. Huyu anaishi katika maeneo ya Kwanjeka ndani ya jiji la Tanga, Tanzania. Mimi na wewe tunaisaidiaje familia hii ili mtoto huyu aweze kusoma, aweze kuendelea, na anatamani kukihifadhi chote kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuijua dini yake. Ni jukumu ambalo tumeachiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi na wewe tuweze kulifanyia kazi. Salama, umesoma vizuri, hongera sana.
Unatumia njia gani kusoma Qur'ani kama hivi?
Nasikiliza.
Unasikiliza.
Ndio.
Mwalimu huwa anakusomea. Akishakusomea
Nasikiliza.
unasikiliza, alafu baadaye unayasoma. Mashallah. Na hayatoki tena baada ya kuyadhibiti.
Hayatoki.
Ukishahifadhi umehifadhi. Kweli?
Ndio.
Mashallah. Na humu ndani nje huwa unatoka vipi?
Natoka mwenyewe na hisia.
Unatoka mwenyewe. Kwa hiyo hata ulivyokuwa unasoma madrasa ulikuwa unaenda.
Alikuwa naenda mwenyewe narudi mwenyewe.
Subhanallah. Kwa hisia tu. Masafu ile ambayo unasomea ni masafu hizi za kawaida. Kwa hiyo ulikuwa hata ukishika unaijua kwamba hii ni masafu, lakini huioni. Kwa hiyo mwalimu ndo anakusomea alafu wewe unahifadhi.
Ndio.
Salama, unatamani sana kuhifadhi Qur'an.
Ndio. Ndio.
Unadhani ni kwa nini unatamani kuhifadhi Qur'an?
Sijui kwa nini.
Unajikuta tu mwenyewe unatamani hivyo. Sasa hivi unakuwa wewe, unaendelea kukua na maisha ndiyo yanasonga mbele. Hali kama hii ambayo unapitia, mazingira ambayo tunayaona, unamwambiaje mtazamaji kuhusiana na mazingira ambayo mnaishi? Nini awasaidie kama ana uwezo, lipi awafanyie?
Tusaidie kwa yoyote atakayojaliwa, ndugu mtazamaji.
Ikiwezekana kwenye kuwekea sawa nyumba, si ndio? Mkae mazingira mazuri, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia kuwasaidia katika nini?
Hivyo tu kunisaidia mimi kusoma Qur'an.
Kusoma Qur'ani. Kwa hiyo kama unapatiwa sehemu ya kwenda kusoma Qur'ani, madrasa ya boarding ambayo itakuwa ni ya wasichana peke yao, na wanafundisha vizuri, wewe uko tayari?
Ndio.
Uko tayari. Na hata kama sio ya boarding, ni ya kwenda na kurudi pia uko tayari.
Ndio. Ndio.
Mashallah. Shida ya Salama ndio hiyo ambayo anaisema kwamba anatamani aweze kukihifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaamini ya kwamba kitaweza kumsaidia katika maisha yake. Mimi na wewe tuifanye njia hii iwe ni nyepesi kwake kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kufikia malengo yake. Ni mtoto ambaye anapitia magumu, mazingira magumu kabisa kwao hapa ambayo yapo. Anaishi na bibi yake, bibi ndiye mtafutaji, bibi ndiye msimamizi wa familia hii, bibi ndiyo kila kitu ambaye anafanya hapa ndani, uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mazingira ni magumu kweli kweli. Salama,
Naam.
nini ambacho unamaliza nacho kumwambia mtazamaji? Unamwambiaje? Mwisho kabisa unamwambiaje?
Namwambia ndugu mtazamaji anisaidie mimi na bibi yangu, atalipwa na Mwenyezi Mungu.
Atalipwa na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mashallah. Ndio maneno ya Salama hayo, mtazamaji wa Al Mubajjal TV. Salama anapatikana maeneo ya Kwanjeka, ndani ya jiji la Tanga, Tanzania. Salama, unatumia simu?
Ndio. Ndio.
Ulipata wapi simu?
Mamangu alinunua kwa sababu akipiga ampate bibi.
Ampate bibi. Kwa hiyo mko nayo hapa nyumbani. Hebu tutajie namba zake au zijui?
Nazijua. 0653913213.
Zirudie.
0653913213.
Hayo ndio mawasiliano ya Salama na bibi yake hapa nyumbani. Unaweza kuwasiliana nao na ukaweza kufika maeneo haya na kuweza kufanya kile ambacho umeweza kujaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko katika kumsaidia mja pale atakapokuwa yeye yuko tayari kuwasaidia waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Irham man fil ardi yarhamukum man fis sama, onyesheni huruma kwa walioko ardhini, awaonee huruma aliyeko mbinguni ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huruma ndiyo itakayotufanya na sisi tuhurumiwe. Kwa kuwajali wasiojiweza, Allah Subhanahu wa Ta'ala nasi ataweza kutujali katika kututekelezea majukumu yetu na mambo yetu, kuzihifadhi familia zetu, kutukinga na maradhi na matatizo mbalimbali. Mtazamaji wa Al Mubajjal TV, hii iwe ni chachu kwetu sisi kujitokeza kuja kuijali familia hii, kuiliwaza na kuipatia kile ambacho inakihitaji. Salama aweze kusoma, lakini vile vile kuwawekea mazingira mazuri, alau biaqali waweze kupata vyumba viwili vitatu ambavyo wataishi katika mazingira yaliyokuwa ni mazuri. Kama unavyoshuhudia mazingira yamebana kweli kweli, ni chumba kimoja tu na kijiukumbi tena cha udongo, hakijaezekwa, ndani hakina hata sakafu na mazingira yako namna hiyo. Kwa hakika inasikitisha na inaweza ikakuuliza mtazamaji wa Al Mubajjal TV. Nikuombe tuungane kwa pamoja tuweze kuiauni familia hii na kuwekea mazingira yaliyokuwa mazuri. Mtazamaji wa Al Mubajjal TV, bado tuko maeneo ya Kwanjeka, karibu kabisa na shule ya msingi ya Kwanjeka, na kama tulivyoweza kumsikia mtoto Salama binti Abubakari kwa yale ambayo ameweza kuiongea, na kwa wakati huu tuko naye bibi yake Salama ndiye ambaye tuko naye na ataweza kutupa kwa muktasari tatizo la Salama na jinsi gani wameweza kuchukua hatua mbalimbali. Huyu ndio bibi yake Salama ambaye anaishi naye kama ambavyo umemsikia mtoto Salama mwenyewe akielezea. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Wema,
Twashukuru alhamdulillah.
hali zinasemaje?
Twashukuru wazima.
Maisha yanakwenda.
Maisha hivyo hivyo yaenda.
Wewe ni bibi yake Salama, si ndio?
Mimi ni bibi yake Salama mzaa mama.
Salama ameeleza matatizo yake, lakini pia akatueleza hatua mlizoweza kuchukua, lakini mtazamaji atafurahi zaidi kama wewe pia utaweza kutueleza kwa muktasari tatizo la Salama mliligunduaje, lakini baadaye mkachukua hatua gani mpaka sasa hivi mko wapi?
Ndiyo. Ndiyo. Tatizo la Salama tuligundua baada ya mwaka mmoja kwenda hospitalini Bombo, akapata transfer, tukaenda CCRBT huko tukakaa miezi mitatu, akasema huyu mtoto maradhi kazaliwa nayo mpaka sasa hivi vimeshindikana, bidi tuwape makaratasi muende mumpeleke shule Lushoto. Baada ya hapo tukarudi nyumbani, baba mtu na mama mtu wakakaa wakatafakari ile jambo, wakakaa wakaona haitowezekana, Lushoto ni mbali. Kukatokea msichana fulani hivi yuko kwenye mambo hayo ya kushughulika ya watu kama hawa, akasema basi mleteni shule. Ikabidi tena hapo tukampeleka shule Pongwe, akawa anasoma. Kasoma Pongwe muda ya kama kiasi ya miaka kadhaa hivi, yeye mwenyewe akasema hivi kwamba mimi shule basi sitaki shule kwa sababu shule sielewi, matatizo mengi, naomba mnipelekee madrasa tu nikasome. Tukamwambia haya basi, tukarudi nyumbani.
Shule, matatizo mengi, kulikuwa na matatizo gani shule?
Matatizo ni kuwa hakuna uangalifu mzuri. Kwa mfano kama vile akipelekewa vifaa vya kumsaidia, aidha nguo za shule, nguo za nyumbani, akifua anapoanika mpaka akifika ile nguo yake haipo, imechukuliwa. Kwa mfano akipewa hela za matumizi, akiwa na haja kuna kitu fulani, chakula anapikiwa, lakini kama kuna vitu vya hamu hivi, saa nyingine hela zaibiwa, akiangalia hela hamna, mwizi hajulikani. Ndo akasema mimi basi sitasoma tena. Naona tu nirudishe nyumbani. Akarudi binti. Kurudi binti tumekaa naye kwa kipindi tu kirefu. Ikawa sasa hao wenyewe ambao si ni Wizara ya Elimu wakanifuata hapa mara ya kwanza, kwa nini mtoto hatumuoni shule, muda umefika shule hatumuoni? Nikamwambia mtoto mwenyewe asema hataki kusoma. Hataki kusoma kwa nini? Nikamwambia hataki tu. Inakuwaje wewe mtoto namna hii ya kushinda? Nikamwambia anishindi, isipokuwa yeye mwenyewe hataki, mimi nitafanya nini? Wakasema basi mama, tutakushtaki. Nikamwambia sawa. Nikatoa taarifa kwa wazazi wake ambaye ni baba na mama, nikawaeleza. Baba mtu akasema haya, hamna neno na waje. Mtoto mwenyewe akasema mimi sitaenda, wasikuchukue wewe, wanichukue mimi hapa ndo mlengo ambaye nitasoma, lakini mwenyewe sitaki, wasikuchukue.
Na yote hayo ni kutokana na yale aliyokutana nayo shule, si ndio? Mazingira magumu ndio yalimfanya aweze kubadilika hivi.
Mazingira yani ni magumu kule. Kwa sababu alifanya kubadilika kwa sababu kule kuna maalbino, kuna ambao ni wapungufu wa akili na ambao kama yeye wasioona. Alafu sasa nimechanganywa.
Wanawake na wanaume kwenye kula kule bwenini wanakutana na wasichana na wavulana, alafu kuna wengine sasa wamezidi umri ni wakubwa.
Mm. Yo, kama ni changamoto kubwa.
Basi yeye alivyoona vile, kwa sababu ni mtu anaufahamu, akawa na hali hii mimi sitaweza.
Mm.
Basi toka nyumbani hapo, kwa nyumbani kabidi nipeleke madrasa kwenda kusoma.
Mm.
Akawa anasoma kama kawaida, saa kurudi anarudi na wenzie.
Mm.
Saa nyingine tena najua mambo ya watoto, saa nyingine watoka wamkimbia, hajui nitarudi vipi.
Mm. Mm.
Saa nyingine kama mwalimu yupo, wewe mpeleke nyumbani kwao salama, au saa nyingine kama na mimi nina muda nakwenda kumchukua na kumpeleka vile vile asubuhi nimpeleke, au saa nyingine kama itakuwa na mimi nimeshikika nipate mtu ampeleke, huyu anampeleka.
Mm.
Basi tumesoma mpaka kipindi fulani hivi, na hiyo sehemu kwa nasoma tumechangia mabati, tumechangia matofali. Ilikuwa ni sehemu tu ya mtu, vitu vyote mimi mchango nimetoa.
Mm.
Mpaka baada ya ada taka ada, mimi hali yangu ikawa sio, nikamfuata mwalimu, mimi hali yangu ikawa sio nzuri.
Mm. Mm.
Mwalimu akasema hivi, basi kwanza na akae, hali itakapokuwa nzuri atakuja. Basi na tukakaa mpaka mwisho wa siku ile senti zilipatikana, haya twende salama, nasema labda mtafutie ustazi aje anisomeshe tu hapa hapa, maana ilikuwa ni usumbufu.
Mm.
Ikatokea jirani akamchukulia, akachukulia, akapata ustazi yani kuwachukulia watoto wake kuwasomesha, na huyu binti akaenda kujiunga hapo hapo, akawa anasoma, kasoma hapo mpaka ustazi na yeye naye akapata mitihani yake akawa haji pale.
Mm. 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 Mm.
Basi ikawa ndo tuko naye nyumbani.
Mm.
Sasa ndo baada ya hapo tena kuna msichana fulani Mwanamisi Madina yule, sio Mwanamisi, Mungu amrehemu, Mwajuma. Akapita akanielezea, mbona sisi tulikuwa na mtoto wa ndugu yangu alikuwa ni hivi hivi, lakini alipata nafasi, kuna ustazi akamchukua akawa anaenda kusoma. Hebu jaribu chukua hii namba umtafute, labda aweza kumsaidia, akaenda kusoma.
Mm. Mm.
Kweli akanipa ile namba, kwa hiyo ndio mpaka akapata hiyo namba, akabidi akakupata yeye, ndo akawa kama mlivyowasiliana wewe na yeye.
Mm. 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 Sawa sawa. Salama mwenyewe anasema anataka kuhifadhi Qur'ani.
Ndio anavyotaka yeye.
Anataka ahifadhi Qur'ani, lakini pia ametueleza changamoto mbalimbali ambazo mnapitia za masuala ya maisha kwa ujumla, namna ya makazi yalivyo, na hali mbalimbali.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Unamwambiaje anayekutazama wakati huu na anayekusikiliza? Unamwambiaje ni kitu gani ambacho unahitaji kumsaidia Salama, lakini kuwasaidia na nyie pia katika kuhakikisha kwamba mnaweza kujikimu na kujisimamia katika maisha? Mm.
Sawa, mi ndo ningependelea kama kuna mtu ambaye ana uwezo, mimi nataka kama labda amsaidie kwenda kusoma, labda kama itakuwa kwenda na kurudi, amsaidie pia mambo ya usafiri, ndio ninachotaka mimi.
Mm. Sawa sawa.
Hayo anaweza kusoma, anaenda na kurudi, au kama ni kukaa huko huko pia hamna neno.
Mm. Mazingira yakiwa ni mazuri.
Mazingira yakiwa ni mazuri, basi hamna tatizo.
Mm. Mtafurahi katika hilo.
Tutafurahi, itakuwa na, kwa sababu yeye mwenyewe mlengwa, yani humwambii kitu, yani yeye swala ni la kusoma, swala ni la kusoma, mnapokaa humwambii kitu kingine akakuelewa.
Mm. Anatamani hilo jambo muda wote anakuulizia hivyo.
Atamani yeye asome, atakasoma Qur'ani, nifadhi Qur'ani, kama vile akifungua kwenye redio nini ile redio Nuru, akisikia watu wasoma akwambia mimi tu nataka nisome, nataka hata nipelekwe hata wapi.
Mm. Mm. Mashallah, mtazamaji ni bibi yake Salama. Unaitwa bibi nani?
Mimi naitwa Mwanaisha Omar Salim.
Mm. Na hapa mtaani wanakuita bibi nani?
Hapa mtaani maarufu ni Bidula, Bidula ambaye ni mjukuu wangu kakake huyu hapa. Ndio maarufu Bidula, Bidula.
Ah, mm, mm,
Ndio maarufu yani.
ah, ni Bidula huyo, bibi yake Salama ambaye anapatikana hapa maeneo ya Kwanjeka, karibu kabisa na shule ya Kwanjeka, shule ya msingi ya Kwanjeka, wako karibu kabisa, na kama ambavyo umeweza kupata mawasiliano hayo, unaweza kuwapigia na kuweza kufika ukaona mazingira wanayoishi, lakini pia ukajitolea kwa namna moja ama nyingine katika hali ya kuisaidia familia hii, hasa mtoto Salama aweze kusoma na kuyafikia malengo yake. Umemsikia bibi yake mtoto Salama kila wakati anahimiza na ana shauku akisikia Qur'ani katika redio basi ana shauku na anamuhimiza bibi yake, nitafutieni sehemu nikasome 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 nihifadhi. Na sasa hivi ana juzuu 2 huyo. Ana uwezo mkubwa wa kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuweza kuisaidia katika kujikimu familia hii katika masuala ya makazi na masuala ya chakula na mambo mengineyo.
Tuna haki ya kuweza kuiangalia familia hii ili iweze kujikwamua na kuweza kuishi kama wengine wanavyoishi katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Haya yote ni yako katika jukumu letu na ni majaribio tunapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sisi ambao tuna uwezo, kwa wewe ambaye umejaliwa riziki na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuyasimamia haya. Allah Subhanahu wa Ta'ala hajashindwa kumneemesha kila mmoja katika kile ambacho anahitaji, kila mmoja katika viumbe vyake kumpatia kila ambacho anakihitaji, lakini anatujaribu sisi tuliopewa neema ya kuona, neema ya vyakula, neema ya uwezo wowote, anatujaribu ni namna gani tutajitoa kwa ajili ya kusaidia familia kama hizi, na sisi Allah tusaidie katika yale ambayo tunahitaji kusaidiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mambo yetu mbalimbali ambayo tuko nayo katika shida mbalimbali. Kutoka katika maeneo haya ya Kwanjeka, karibu kabisa na shule ya Kwanjeka, kwa bibi yake Salama binti Abi Bakari, Bibi Dula, si ndio? Wanamuita Bibi Dula. Hatuna la ziada sisi kama Al Mubajjal TV tumelifikisha hili katika jamii, na wewe tumekutaka uweze kujitokeza, linakuhusu wewe. Ni sawa uwe ni kiongozi wa kidini, ni sawa uwe ni kiongozi wa kiserikali, ni familia hii inahitaji msaada wako. Ni sawa uwe raia wa kawaida, mwanamme, mwanamke, kijana, kwa namna moja ama nyingine, jitoe katika kulifanikisha hili na Allah atakusimamia yako ambayo uko nayo. Nyuma ya kamera ameweza kusimama bin Haji Al-Qadim akishirikiana vyema kabisa na Faqihi bin Hassan, wameweza kufanya kazi kubwa kabisa kutuandalia kipindi hichi. Mimi naitwa Al-Mubajjal Ilyas bin Shaban, tunakupenda sana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akubariki na endelea kuifuatilia na kuitazama na kuichangia Al Mubajjal TV ili iweze kukuletea mambo mazuri mazuri zaidi na zaidi. Ni chemchemu ya elimu, hatuna ziada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.